Rais wa Urusi Vladimir Putin aliweza kuulizwa baada ya nchi ya Iran kuonekana kudhoofika baada ya mashambulizi kutokea nchi ya Israeli, ila alichoweza kukijibu kilikuwa ni professional statement baada ya kuweza kuzungumza kwamba kipindi Urusi inapigana na Ukraine, manake hakuna ambaye aliyeweza kutoa msaada wala kuingilia kile kilichoweza kutokea katika vita yao. Hivyo na yeye ameweza kuzungumza kwamba sasa hivi ni kweli anaona na anajua kwamba kuna vita kali inayofanyika pia maeneo pia ya Lebanon na sehemu nyinginezo kati ya vita ya nchi ya Iran pamoja na nchi ya Israeli. Hiyo na yeye kutoa statement yake ama kutoa msaada wala kutia nguvu kwa nchi yoyote, anasema kabisa kwamba hawezi wala haruhusiwi na sio sahihi kuweza kutia nguvu kwa nchi yoyote. Kwa hiyo kama ni vita, manake acha iendelee na iweze kujulikana nani mshindi, nani ameshindwa, nani loser, nani ameonekana kuwa ni bora zaidi ya mwenzie, kwa sababu pia ni kipimo cha kuweza kujua aina za silaha zinazotumiwa na nchi hizo. Na yeye kama yeye ameona kabisa kwamba ni sahihi kutokana kwamba pindi atakapoona vita inazidi kuendelea na wanazidi kutumia baadhi ya silaha ambazo walikuwa wakizitegemea, na yeye pindi itakapokuja kutokea siku ambayo labda mfano Urusi akataka kupigana na nchi ya Israel, inakuwa ni rahisi kwa sababu anakuwa ameshajua madhaifu ya nchi ya Israel na ameshajua pia ubora wa nchi ya Israel. Kwa hiyo kwa yeye kuacha vita iendelee na kuto kuruhusu aina yoyote ya mashambulizi ama kutia nguvu kwa nchi ya Iran ama nchi ya Israel inakuwa ni sehemu pekee ya kuweza kujua weakness kubwa kati ya nchi ya Iran pamoja na nchi ya Israel. Hiyo ilikuwa ni professional statement kutoka kwa Rais Vladimir Putin kutokea Urusi. Cha msingi tukutane kwenye comment la hii ni Hatuboi Media.